Ujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na ufinye hiyo subscribe, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Wanaume wengi mmekuwa na hii shida ya early ejaculation na mungependa kujua ni nini ambacho kinaweza sababisha ukuwe na early ejaculation. Early ejaculation mostly ni ile yenye jamaa, unajua si ati lazima ukuwe umeenda 5 minutes to ikuwe early ejaculation. Early ejaculation itategemea kwa akili yako ulikuwa umeset unataka kumwaga after how long. Unajua unaweza kuwa uliset unataka kumwaga after 5 minutes. Hiyo sio early ejaculation kulingana na wewe. Kulingana na wewe hiyo uko tu sawa. Lakini mostly what we believe and what we know what early ejaculation means is kumwaga before your time. Kumwaga before ile time ambayo watu wengi tunatarajia, which is more than 10 minutes. Umeelewa? Ama more than 8 minutes. So ni nini ambacho kinaweza sababisha hii early ejaculation? Inaweza kuwa emotional or psychological causes. And number one for early ejaculation is performance anxiety. Yaani mwanaume unajiuliza maswali mingi sana. Hii game nitaichapa vipi? Yaani mpaka mwenyewe umeingiwa na uoga, hujui vile utachapa hii game, huyu dem atakuchukulia vipi? Una wasiwasi na game yako pale kwa bed. Number 2, nervousness for new partner. Wasiwasi sababu dem ni mgeni, dem ni freshi, haujawahi dinya huyu dem. Sasa umekuwa nervous sana kwa sababu ni mgeni. Sasa hiyo nervousness ukiingia hivi brrr, umemwaga, sababu ni kitu ambayo hujaizoea, ni freshi. Number 3, anxiousness after staying long without sex. Umekaa muda mrefu hujachapana kuni, sasa ndio hii din, cheza nayo kama wewe. Sasa unaanza kukuwa na woga, umeshazongwa na maswali. Huu dem nikimuingia nitachukua dakika ngapi? Na vile nimekaa muda mrefu hivi itakuwaje kuwaje? Itakuwaje kuwaje ndio nisiweze kujiangusha? Sasa hii anxiety hii itakufanya sasa hiyo unaangalia hivi dem, yaani vile unajipiga kifua, yaani vile unaangalia huyu dem yenyewe, huyu dem ni kitu bwana. Dem ameiva. Unajua kuna yule dem mwenye unaweza ingia hivi mazee, ama hata bila kuingia unamuona tu vile anatoa nguo, vile analalisha mwili hapo, alafu anafungua mguu, unaangalia hii nunu. Hey, hey, hey. Alafu sasa unaingiza hivi guni, yalala yalala, hey. Kitu inakuwa iko tamu, yaani unaingia hivi unasikia ni kama unavutwa, ni kama unavutwa. Alafu sasa saa hiyo wewe umekaa muda mrefu hujaiti nyani, yaani vile unaingia hivi huyo dem tayari ako wet, alafu kule ndani unavutwa. Ish. Hata vile inatoka hujui, unashtukia tu brrr, ishatoka. Lakini unajipa moyo, unajipa moyo, unasema hii ya kwanza inakuanga tu hivi. Usijaribu kujitetea kwa dem ati ni vile nimekaa sana. Hapana.
We akikuuliza we tulia tu, mwambie ngojea nakupea round 2, tulia tu. Mpatie ile confirmation kuwa unakuja tena. Alafu sasa ukikuja round 2, piga hii kitu mpaka itoe moshi, mpaka mwenyewe ajiulize, hey, kwani ni nini hiyo nilikuwa ninaona? Ni nini hiyo nilikuwa ninajiuliza? Kumbe huyu msee ako tu sawa hivi. Unashika hizo miguu unazipeleka huko juu, unapiga kama wandawasimu. Kwani iko nini? Jambo lingine ambalo linaweza sababisha ukamwaga kwa haraka, early ejaculation, lack of confidence, haujiamini. Umewekewa nunua hapo ama umeona dem ndio huyu, lakini sasa umeogopa, hujiamini we mwenyewe. Usipojiamini, wachana hata na nunuu. Hata ukipata kazi yoyote ile ama kuna kitu ambayo unataka kufanya, usipokuwa na imani wewe mwenyewe, usipojiamini wewe mwenyewe, hautafaulu. Sasa nunu ndo hiyo, ndio hii nani, piga, ingiza, mwaga. Mazee unaingia pale, wewe mwenyewe hata unauoga, hii utamwaga. Ushai realize kuwa ule dem mwenye unaogopa, ule dem mwenye hauna confidence sana na yeye, mwenye umekuwa yani unampatia ile heshima, unaogopa. Ukiingia huyo dem unamwaga in less than 5 minutes. Ukiingia huyo dem unamwaga less than 5 minutes. Ule dem ambaye hauna confidence kwake utamwaga less than 5 minutes. Nimerudia kwa mara ya tatu. You need to have that confidence in you. Unafaa kujiamini. Ndio ukiingia huyo dem hata yeye mwenyewe anashtuka. Guilt. Guilt. You feel guilty of what you are about to do or what you want to do. Jambo la mwisho ni kukuwa overexcited or overstimulated. Overexcited or overstimulated. Na nitaongezea ya mwisho kabisa ni ile inaitwa overconfidence. Ukikuwa tena overconfidence itakuangusha. Hii kukuwa na furaha sana. Umeona ndio sasa, hey, wewe ndio huyo unajiongelea, unaongea, wewe ndio unataka kumwambia vile kila kitu iko, unajua iko hivi, hey, wewe. Wewe, wewe, wewe. Hii. Ama unakuwa uko na nyege sana, nyege na kupeleka, yani udema akikugusa hivi unachemuka, unachemuka, yani mpaka unasikia ni kama unataka kumwaga na iko ndani ya longi. Overstimulated. Alafu kuna overconfidence. Yani unajipiga kifua vile unajiamini kabisa. Just be confident. Just have that confidence. But don't be overconfident. And don't lack that confidence. Kuwa pale katikati. Utachapa hii kitu bila ya wasiwasi. No early ejaculation. See you in my next video.